Hai, mambo vipi? Karibu sana ELLY TECH. Kwa wapenzi wa sci-fi movie, leo nimekuletea movie mbili bora za mwaka 2022. Namba 2, The Adam Project. Hii ni movie ya action na adventure, lakini kwa upande wa science fiction, huku waigizaji wakuu wakiwa ni Ryan Reynolds na Mark Ruffalo. Stori yake ni kwamba jamaa mmoja ambaye ndo Adam, yeye ni time traveler, yani alikuwa anasafiri kwenye muda. Yeye ametoka mwaka 2050 na alikuwa anasafiri kurudi miaka ya nyuma, lakini ilitokea itilafu akakamatwa ilipofika mwaka 2022. Na kwenye mwaka huu 2022 alijikuta yeye kipindi alipokuwa ni mtoto wa miaka 12. Kwa hiyo ilibidi ashirikiane na Adam huyo mdogo wa mwaka 2022 mwenye miaka 12 kutimiza lengo lake la Adam wa mwaka 2050 ambalo lilikuwa ni kurudi hadi mwaka 2018 kumwokoa mke wake na kuangamiza maadui zake waliokuwa wanataka kuichukua teknolojia ya time traveling. Lakini mambo hayakuwa upande wao. Hivyo Adam mkubwa wa mwaka 2050 na Adam mdogo wa mwaka 2022 waliamini njia pekee iliyobaki ni kumzuia mgunduzi wa kwanza wa time traveling, ambapo alikuwa ni baba yao. The Adam Project ni movie nzuri ya kufikirika ikiwa na story nzuri iliyochangamka ikinogeshwa na action fulani kali, na kikubwa zaidi ni wahusika walioigiza wameendana na story yenyewe. Itafute sasa The Adam Project kama bado hujaiona, na kama umeshaiona tuambie tukio lako moja ulilolipenda hapo chini kwenye comment. Mimi binafsi nilipenda zaidi bondi ya Adam mkubwa na Adam mdogo. Kuna baadhi ya vitu walikuwa wanachekesha sana, yani kuna ka comedy fulani ndani. The Adam Project imedhaminiwa na Netflix wenyewe na ina rating ya 6.7 kwenye IMDb na 7.4 audience score kwenye Rotten Tomato. Namba 1, Prey ni sci-fi horror action movie ya mwaka 2022. Yani ni movie ya kutisha na ina action au mapigano, lakini yote yakiwa ni ya kufikirika tu. Ni moja kati ya movie zilizofanikiwa sana mwaka 2022 kwa sababu imeweza kutambua mambo ambayo movie za nyuma za Predator hazikuweza. Movie hii story yake inaanzia mwaka 1719 kwenye jamii fulani ya watu wanaoishi huko milimani, ambapo kuna mwanamke mmoja anajulikana kuwa na uwezo wa kuponya watu, lakini yeye mwenyewe ndoto yake wala sio kwenye kuponya watu, bali ndoto yake ni kuwa mwindaji bora kama kaka yake Taba. Amekuwa akiwaangalia wawindaji mashuhuri kijijini kwao walipokuwa wakiongozwa na kaka yake, wakirudi na chakula, wanyama wakubwa, wadogo, na wakati mwingine wakifanya ulinzi kuzuia wanyama wale wakali wanaoweza kudhuru watu wasidhuru watu. Lakini cha ajabu, kuna kiumbe kilikuja kuzuka kijijini kwao na kikawa kinawaua watu sana, hadi wale wawindaji mashuhuri. Hivyo naye aliamua kuungana nao kwenda kuwinda kiumbe hicho, na siku hiyo anakutana nacho, kumbe kiumbe kile ni lile Predator bwana, ila huku limekuwa la kisasa zaidi likiwa na teknolojia kubwa zaidi, ambapo kwa miaka ya 1700 ilikuwa ni kama alien mwenye silaha za kutisha na fahari yake ikiwa ni kuua watu. Moto uliwaka siku hiyo anapopambana na kiumbe hicho. Prey ni bonge moja la movie likiwa na scene kali. Itafute sasa kama bado hujicheki, iangalie, ni nzuri sana. Na uzuri movie zote hizi unaweza kuzipata hata ukihitaji na subtitle zake. Kwa kama utazihitaji ziulizie kwenye WhatsApp namba 0654223036 Fasta.